Usa mpenzi, tumetoka mbali sana, tumekuja hapa mpaka sasa hivi unanizungusha tu. Dondosha nguo tumalize, tuondoke, muda unaenda.
Mangushi, umenitoa kote huko unaleta hapo, unaniambia tufanye mapenzi hapa chini kweli? Tena hapa polini kweli?
Sasa kinashindikana nini?
Ah. Kumbe yani mmetoana huku mnataka kuja kufanya tendo. Hata aibu hamuoni. Na hii na ngozi uje kunilala kweli? Wewe alikuwa anakubali hapa lalo. Jamani, nyinyi wanawake mna shida gani? Kwa nini msitafute kazi za kufanya? Uzeni bagia, sambusa, kachori, kalimati na kadhalika. Huyu alikuwa tayari anasuguliwa tayari kwa vitu vya kijinga. Jamani, nitaka nilale kweli? Alikuwa anakutoa wapi sasa? Ulishakubali. Mwe mnakuwa hivyo nyinyi wadada, mnajirahisisha kwa vitu vidogo vidogo. Na nyinyi akina Mangushi mko wengi, tafuteni angalau hata 5,000 mfukoni, muhakikishe demu mnapomtongoza mpelekeni gesti. Vyanzo vya gesti huwezi kutongoza kama una hela, mpelekeni gesti huko shilingi 2,000 mbili, fanye twing, twing, twing. Umemaliza, kwisha habari. Maisha mengine yanaendelea. Alikuwa analala porini na upupu kama huu upupu huyu tayari alikuwa anakubali bila mimi, tayari alikuwa anapigwa kitu kizito. Jamani, jua lote linawaka hivi, naona hii jasho linatoka, wangeloa jasho hawa, yaani jasho lingekuwa kubwa na vitu vya ovyo. Kwani mnakuwa na vitu vya kijingajinga nyinyi akina sambusa, mko wengi, mnalala mapolini, mnalala kwa namna zenu nyinyi jamani. Acheni tamaa. Dar es Salaam kule wako wengi nawajua, mnalala mpaka kwenye majumba mabovu, muone aibu. Jinga kabisa nyinyi, vichwa vidogo kama vichwa vyenu vya chini hivyo, pumbavu. Yaani mnakubali tu vitu vidogo. Wewe Mangushi amekuja hapa kana mjenga kitendo cha watu wa chini, unajua Saula sio kanga angekuweka. Jinga sana nyinyi. Mpumbavu.